Tunavyofanya nitakuwa nafanya kwa malengo.
Chukua mkopo ndugu yangu, sababu da mambo yako magumu sana kwa upande wangu. Kwa hiyo na biashara nazo naona zinaenda chini. Kaona ya nichukue tu mkopo.
Ndio.
Vipi? Oh, shemeji yupo wapi?
Shemeji yako katoka na ndio maana naona kupo kimya, hakuna mtu anayepita pita wala nini.
Naona kupo kimya nimeingia na shemeji yupo wapi?
Ya kwa sababu hamna kitu cha aina yoyote basi acha nikuletee hata maji.
Sasa mimi hata maji yanatosha.
Aya.
Sure. Mambo mazuri naona sasa hivi hata mkopo hutaki ndugu yangu.
Mambo mazuri wapi basi tu unajua kwanza hii mikopo unavyochukua unakuwa unachukua kwa malengo. Unaweza ukachukua afu kashangaa kuja kuuziwa nyumba.
Hamna kitu bwana, upo vizuri sasa hivi ndio maana mkopo hutaki.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Naam bosi.
Hivi huyu Kivuruge yuko wapi?
Kivuruge?
Sijamuona, lakini atakuwa ndani amelala.
Sasa sikia Zuu, nataka nikupe kazi. Upo tayari?
Ndio.
Nataka ufuatilie kila hatua anayopiga humu ndani. Maana tokea alipofika yeye, hii nyumba imekosa amani kati yangu mimi na mume wangu.
Sawa.
Alafu na wewe Makota.
Mimi hapa.
Si uliniambia nikiwa na shida unaweza kanisaidia?
Nilikwambia si hapo nje juzi, nilikwambia pale nje. Ukiwa na shida yoyote niambie, mimi nafanya.
Sasa kuna ndugu yangu anakuja. Yuko pale kwenye kituo cha basi, nadhani unakijua.
Kituo cha basi. Si kile cha pale chini pale.
Ndio hivyo.
Hapo naenda, mbona karibu sana.
Ehe.
Kule.
Naomba utaenda kumfuata. Ila kwa sasa kakae getini, muda ukifika nitakwambia.
Fresh. Sawa sawa madam.
Umenielewa? Nitakuongezea na mshahara.
Sawa.
Kaendelee na kazi.
Haya.
Hii ndo nyumba ya vitimbwi, ya vitimbwi. Aya, hii ndo nyumba ya vitimbwi.
Wewe umemaliza kazi zako unakuja hapa kutetea vitu story. Ah, wewe bwana, kazi gani bwana? Najua lote kali hili.
Nafikiri mimi kama wewe ni pale
Wewe jua kali ni movie. Movie ya jua kali kila siku watu wanafuatilia, acha mambo ya jua kali. Wewe ukisema mambo ya jua kali, yeye ataanza kuletea baridi kali. Hapo hujui bosi anafanya kazi gani mpaka anafanya nini. Anafanya kazi kwenye jua au kwenye mvua?
Kazi gani ya ajabu?
Mimi nakuulizaje hiyo kazi gani? Wewe. Sema nini?
Kaa basi.
Fagia mazingira. Huko sio type zako.
Oh, ndo kwangu.
Fresh.
Mbona jichekesha na wewe?
Unajua Fagia anachekesha. Fagia hataki kufanya kazi, anaanza kuongea mambo ya jua kali. Yeye jua kali ni Mungu.
Haya, niambie.
Kwanza unakuja kufanya nini kwanza hapa nje sasa hivi?
Niko ndani nimekaa nimeboeka, nakuja kupiga story.
Wewe sio kwamba mfuatilie huyu nani huyu nani? Huyu nani? Mgeni nani? Kivurugi au unaopa sasa kuvuruga?
Bwana achana nao wasikusumbue mama.
Tena karibu kuvuruga huyu. Haya, utajua mwenyewe mimi si. Yeye ndio nikae getini, nasubiri hapa muda ya giza ufike.
Hawa achana nao wasikusumbue.
Su.
Kina mume wale.
Su.
Bema.
Nakuita bado umekaa.
Ndio, nitakwenda.
Shika hela hii, kanunue vitu vinavyohitajika ndani.
Mama, si tungemwagiza Makota pale.
Ningekuwa na shida na Makota ningemuita. Makota. Makota. Makota.
Naam.
Uje hapa na shida na wewe. Na kazi
Bwana. Mama. Madam.
Eh?
Geti hiyo.
Nimefanya nini?
Mimi bosi ananiambia nakaa getini sasa niko ndani.
Kwa hiyo humu ndani namheshimu bosi tu.
Nasema hivyo wewe ukiniita kabisa kija akikuuliza useme ndio uliniita nilikuja huko ndani.
Nimekuita njoo.
Na akija umwambie kabisa ndio uliniita. Sio unaniita kwa mtu.
Unasemaje?
Ndio nakuja.
Nipate ndani na kazi na wewe.
Haleluya. Kazi ndani. Mimi kazi yangu iko hapo nje. Ndani. Jamani boss. Namfuata ndani boss. Pandeni. Naam boss.
Umeweka ile meza pale. Naomba ukaipange ikae sawa.
Sawa.
Na ile dumu pia ukarudishe kule nyuma ilipokuwepo.
Wapi?
Ilikuwa inakaa wapi dumu la maji?
Si boss unakuwa nimekosea kile.
Umeona madumu mengine yalipokaa kule?
Ah, sawa.
Umalize.
Boss. Si nikisogeza unaweza ukanipa 2000 ya nani?
Mshahara uchukuaje?
Au basi. Sawa.
Umefanyaje?
Nimekugusa.
Mimi jichanganye, mama jichanganye.
Wewe unataka niguse nani? Hivyo mwanamke,